Utamtambua vipi mtu aliye na wivu na wewe? Sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Japo tabia ya mtu ni ngozi, haivuliki, lazima tu utamtambua. Watu hawa sana sana huwa wanajificha katika wingu la urafiki. Yaani anajifanya kuwa rafiki yako ndo usimdhanie vibaya, lakini ndani yake ni adui yako. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli ana wivu na wewe, lakini kumtambua ni vigumu. Ni njia gani ama ni mambo gani ambayo labda nikiyaona kwake yeye nitakuwa najua wazi kwamba huyu mtu ana wivu na mimi, ni vile tu hawezi kunitamkia. Kwanza, ni mwepesi wa kukatisha mjadala. Unazungumza na yeye na sana sana itokee kwamba unazungumza kuhusu malengo yako au hata mipango yako ambayo umeipanga, ambayo Mungu akikujalia basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Huenda akakatisha huu mjadala, yani hangetaka wewe uendelee kuzungumza yale malengo na mafanikio yako, na badala yake basi atatafuta mjadala mwingine uingie kati kabla haujamaliza kuzungumzia ule mjadala. Na iwapo hatokatisha ule mjadala unaozungumza ama unaozungumzia, basi atakuwa ni mwenye kuitikia tu, lakini hakuna analochangia. Yaani unapojipata unazungumza, badala ya yeye aweze kuchangia, kama ni maoni labda atoe, kama ni kukueleza tu lolote kuhusu ule mjadala unaozungumzia, yeye anapokaa kimya hachangii lolote, na labda iwapo ataitikia basi ni ile oh, sawa, basi kaa ukijua kwamba huyu anakuitikia hivi kwa sababu hana raha moyoni, hakuonei raha kwamba wewe hili unalolizungumzia ni jambo zuri kwako wewe. Pia unaweza ukamtambua pale anapoonyesha shukrani au pongezi za uongo. Anajifanya anafurahia kile unachomueleza ama kile unachokifanya, yale anayoyazungumza kufurahia kwake, muonekano wa sura yake na kile anachokizungumzia ni tofauti. Anakuambia, oh, mwenzangu ni vizuri kile unachokifanya, oh, ni vizuri vile unavyofanya, lakini maneno yanatoka matamu, lakini muonekano wa sura inakuwa ni tofauti na yale maneno. Hapo utajua wazi kwamba huyu mtu ana wivu na mimi, hanionei raha, hapendi mazuri yangu, bali anayopenda ni yale mabaya yako. Hapendi kusikia mazuri yako, anapenda kusikia mabaya yako. Jambo lingine ni kwamba ni mwepesi wa kukusengenya kwa watu wengine. Na kutambua hili, utapata kusikia habari zako ama mambo yako kwa watu wengine. Yaani mtu akufata kuambia rafiki yako anazungumza mabaya kukuhusu huko nje. Utakapopata habari hizi, kaa ukijua kwamba huyu mtu ana wivu na wewe. Pia watu hawa ni wepesi wa kuigiza. Yaani utapata kuona mtu anaanza kuigiza vile unavovaa, mwenendo wako, vile unavotembea, vile unavoishi, vile unavofanya mambo yako. Na kwa mara ya kwanza utajiuliza, kwani kuna nini? Lakini baadaye utakuja kujua kwamba ananiigiza mimi ninavyoongea, ninavyotembea, ninavyoishi. Hii yote ni kwa sababu ana wivu na wewe. Na chengine ambacho ukikiona kwa mtu utajua wazi kwamba huyu ana wivu na mimi ni pale anaposherehekea kufeli kwako. Watu wenye wivu na wewe ni wepesi kufurahia mabaya au hata kufeli kwako, lakini hawataruhusu wewe uweze kutambua kwamba yeye anafurahia wewe kuanguka ama kutofanikiwa kwako. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na hata kushare. Vile vile, gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya.